Tutoke na pointi tatu, lakini hiyo wenyewe mmeona pointi. Tumenyimwa penalti tatu za wazi, tumenyimwa penalti tatu za wazi, refari ametunyima, lakini sisi tunaamini kikosi chetu kiko vizuri, kikosi chetu kiko vizuri na tunaamini mpaka kufikia mwisho wa msimu huu Simba ni mabingwa.
Ndio. Mpaka mwisho wa msimu huu.
Simba ni mabingwa, labda watu huo kwa kuloga hatuwezi.
Jeuri hiyo unaitolea wapi mwana Simba?
Na huyu nimemlisha keki aje akatae. Nimemlisha keki akatae.
Huyo nisikilize niambie kitu kimoja.
Nimemlisha.
Sisi tulichekwa, tulicheza na Azam, nikamwambia mpira una matokeo matatu: kushinda, kufunga na draw. Of course ukiangalia Azam sasa hivi wamejipanga kwa vizuri, wameonyesha mpira mzuri, lakini pia naomba ndugu zangu upande wa pili, mpira sio nyanya, nenda tunachukua sokoni na nyumbani tunapika. Mpira ni vitendo. Nazungumza kwa maana kubwa sana. Msione sisi pale tunapoteleza mkaanza kucheka, mpira sisi tunataka mpira kama ule tunataka leo. Of course kwanza ni wasifu. Cha kwanza nawapongeze, mmecheza mpira mkubwa sana, lakini mmekutana na timu ambayo yani wana uchu nao kupata kombe la NBC. Lakini sisi kama sisi Dar es Salaam Young Africans, sisi mashabiki ambao sina mwendo kwenye leo, tunazungumza kitu kimoja. Tulipoanzia jana hatutoishia kamwe. Jana tumeondoka na pointi 3 na magoli 3. Lakini ukiangalia tuna wachezaji karibia 6 7 injury, lakini kwa kumaanisha wale wachezaji ambao wapo wamesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans, wapo kwa ajili ya kutetea timu na wapo kwa ajili ya kutetea taji la NBC. Umeelewa? Kwa kumaliza, umeelewa? Sisi.